Nitoe wito kwa wakurugenzi wa taasisi mbalimbali, sio tu wakurugenzi na jamii nzima, tunapojaliwa chochote kidogo, hata ukipata dawa ya mswaki, mbali na dawa ya mswaki, hata wewe mwenyewe ukija kwa ajili ya kuja kuwaona wagonjwa wetu ni moja ya faraja kubwa sana kwao. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwa jamii nzima kuja kufika maeneo kama haya kuwatembelea wagonjwa wetu.
Kwa jina naitwa Doris Msafiri, nimetokea Lushoto, Tanga. Nimekuja hapa hospitali ya Muhimbili, nimemleta mwanangu ana upungufu wa damu, alikuwa anapungukiwa damu. Ila kwa kweli nashukuru tangia tulivyoingia hapa tunaendelea na matibabu na yeye mwenyewe anaendelea vizuri. Kwa hiyo tunashukuru jamani kwa msaada wenu, AMO kuja kutuona. Tunaomba Mungu aendelee kuwabariki. Muendelee hivyo.
Kwa jina naitwa Gwendolyn Paulo Kirenga. Nashukuru sana jamani kwa matembezi mliofanya hapa Muhimbili hospitali. Tunashukuru sana sana kama wagonjwa ambao tumeleta, kama mimi hapa hivi nimemleta mjukuu wangu hapa hospitali anasumbuliwa na degedege. Nimeshukuru kwa misaada ambayo nimeletwa hapa hivi na hii AMO Foundation pamoja na hii MH Investment Limited. Kwa kweli tunashukuru sana kwa kutuwezesha jamani kwa hii kampuni na hata Mama Samia Suluhu kwa kuwezesha kampuni hii kuja kututembelea sisi. Ni msaada mkubwa sana kwetu sisi wagonjwa, kutegemeana pia na shida ya uchumi tunaoipitia na nini. Kwa kweli tunashukuru sana sana mama, kwa kweli tunashukuru kwa kama kiongozi wa hii AMO Foundation na nini, tunashukuru sana. Kama mwanangu hapa pia nashukuru sana, nashukuru sana sana hospitali ya Muhimbili kwa matibabu aliyotoa kwa mjukuu wangu. Sasa hivi hapa anaendelea vizuri na nitaendelea kushukuru sana, na Mungu aizidi kuibariki hiyo hospitali pamoja na hii kampuni mliotuletea sisi. Yote ni mnatutia moyo na wagonjwa wetu tunasikia kabisa kwamba watoto wetu wamepona na sisi wenyewe binafsi tumepona. Kwa kweli tunashukuru sana.
Niambia nikiwa tayari kuanza.
Mkiwa tayari mseme.
Asante. Kwa majina naitwa Kasim Simfukwe. Mimi ni mkuu wa jengo la watoto Hospitali ya Taifa Muhimbili Upanga. Nawakaribisha sana ndugu zetu hawa wa AMO kwa siku hii ya leo. Imekuwa ni siku nzuri sana kwetu na siku ya furaha kwa namna ambavyo wamejitoa na kuweza kutuletea msaada huu ambao utakuwa ni msaada mkubwa sana kwa watoto wetu ambao tumewalaza hapa. Jengo letu hili tunawapokea wagonjwa wengi. Tunalaza wagonjwa wasiopungua 315 kwa idadi ya vitanda. Kwa maana hiyo, huu msaada ambao umeuleta hapa utaenda kugusa idadi kubwa ya watoto. Lakini pia kwa niaba tu ya mkurugenzi mtendaji, mimi nipende kusema tunashukuru na tunaomba siku nyingine tena msituchoke, muendelee kutukumbuka. Lakini pia nitumie fursa hii kuwahamasisha Watanzania wenzetu, vikundi mbalimbali kuweza kuzikumbuka taasisi zetu hizi. Tunajua tuna hospitali nyingi, lakini hospitali ya Taifa Muhimbili tunaona wagonjwa wengi, tuna mahitaji makubwa. Pamoja na kwamba kuna mchango mkubwa wa serikali, lakini kwa kila mmoja wetu anaweza akaendelea kuboresha na kuipa thamani hospitali yetu ya Taifa Muhimbili. Kwa hiyo karibuni sana Muhimbili na tunawashukuru sana. Asante.
Mkurugenzi.
Basi sogea sana.
Naitwa Sister Kiula, Magdalena Ismail Kiula, kiongozi wa wodi hii. Wodi hii inaitwa ni wodi B, wodi ya watoto katika jengo hili la watoto. Wodi B tunalaza wagonjwa wafuatao. Kwanza tunalaza kama unit tatu.
Hematology, tunalaza endocrine pamoja na nephrology. Na wagonjwa hawa ni wengi kidogo, hasa wa tatizo la hematology. Kwenye hematology tunakutana na wagonjwa wa sickle cell, hemophilia pamoja na plastic anemia. Na hili limekuwa ni tatizo kubwa kwenye jamii yetu. Na watoto hawa hasa hawa wa plastic anemia ni wagonjwa ambao wanakuwa wanaishiwa na damu mara kwa mara, na pia wanaishiwa na chembechembe sahani, na chembechembe tunaita platelet. Na hawa wanapokuwa wameishiwa wanakuwa wiki, wanakuwa na udhaifu wa miili yao, lakini wanapofika hapa huwa wanapata platelet na wanapata damu. Na baada ya hapo kama ikitokea wamefanikiwa, huwa wanapewa matibabu yafuatayo. Kwa mfano, wagonjwa wengi waliopata ATG na erythrombobag na wakaendelea na cyclosporine, hawa wamepata nafuu kidogo. Lakini kwa kweli tunahitaji sana huduma hii hasa kwa wagonjwa hawa wa plastic anemia. Hatujafikia kiwango kizuri sana cha kuweza kufika mahali tukasema sasa hawa watoto tunaweza kuwasaidia. Lakini na imani kwamba mkurugenzi wetu ana utaratibu mzuri tu wa kuweza kuwasaidia watoto hawa katika jengo hili la watoto. Pia tuna wagonjwa wengine ambao hawa ni wa sickle cell. Sickle cell tunajua kwamba watoto wengine wanazaliwa wakiwa na ugonjwa huu wa sickle cell, na limekuwa ni tatizo kubwa. Lakini tunamshukuru mkurugenzi pamoja na utawala wetu wa hospitali ya Muhimbili unawasaidia watoto wanapofika hapa wanapata matibabu stahiki na wanaendelea vizuri, wanarudi nyumbani.
Na pengine magonjwa haya kwanza ulioyataja yanasababishwa na nini na ni kitu gani ambacho wazazi wanatakiwa wakiepuke ili wasipate haya magonjwa?
Magonjwa haya wanazaliwa nayo. Mara nyingi ni watoto ambao wanazaliwa na magonjwa haya. Ni magonjwa ya kuzaliwa nayo.
Okay, pengine hospitali mpaka sasa hivi imechukua hatua gani za kuweza kuendelea kukinzana na haya magonjwa?
Hilo sitaweza kulizungumzia sana. Nafikiri mkurugenzi wangu anaweza kulisemea vizuri zaidi.
Unawashauri nini sasa wakina mama?
Na nina ushauri kwamba wamama wengi wanapokutana na tatizo hili wanafikiri kwamba wamelogwa. Lakini sio kwamba wanakuwa wamelogwa. Waje hospitali wapate vipimo na wapate huduma stahiki. Nakushukuru sana. Naitwa Magdalena Kiula, ni kiongozi wa Ward B katika jengo hili la watoto.
Kwa jina naitwa Matias Safari Mwambepo, nikiwa mkurugenzi wa AMH Investment Company Limited. Tumeungana na ndugu zetu wa AMO Foundation tukishiriki kusapoti juhudi za Mheshimiwa Rais kusaidia Watanzania wenzetu waliokuwa na uhitaji mbalimbali. Tunatoa rai kwa makampuni mengine wenzetu kama sisi wanaojihusisha na biashara, kwa kidogo wanachokipata ni vizuri kufikiria kuwasaidia watu wengine. Napenda kushukuru kwenye uongozi mzima wa Muhimbili Hospitali kwa kuweza kutupokea na kupokea hiki kidogo tulichokuwa nacho. Napenda kutoa rai tena na kwa uongozi wa AMO Foundation kushirikiana na sisi kwa pamoja. Asanteni sana, tunawakaribisheni wote kwa pamoja, tuungane.